USIJIPE simanzi kwa watu ambao hawakupendi na hawapendi mafanikio yako. Ima inawezekana ulisikia kwa watu kwamba kuna watu fulani hawakupendi, au wengine wasohaya hujadhahir kudhihirisha ile chuki yao kwako, na kinachowauma ni mafanikio ambayo wewe unayo na wao hawana. Hilo si jambo dogo kwa wale ambao wana roho mbaya katika nafsi zao. Na mbaya zaidi, kuna wengine unabaini ni watu wako wa karibu sana ambao uliwaweka wengine kana kwamba ni wasiri wako. Basi piga moyo konde na endelea kutafuta kile ambacho unakitafuta katika maisha yako chenye kheri, baraka na mafanikio ambayo wewe unayategemea. Umejipangia kwamba baada ya muda fulani niwe ni mtu ambaye nina kitu fulani katika maisha yangu. Wasikuvunje moyo wala kukurudisha nyuma, kwa sababu siku zote huwezi kupendwa na watu wote. Na sababu zaidi inayofanya usipendwe, wewe una kile ambacho wao hawana na wanaumia kwa nini wewe unacho wao hawana, ingawa hawana jitihada ili wawe na kile ambacho wewe unacho vile vile. Hivi hujui kwamba husda, choyo, roho mbaya huelekezwa kule ambapo kuna mafanikio? Basi ukiona watu wana husda, choyo, roho mbaya kwako, elewa kwamba una kizuri, una mafanikio. Endelea, ongeza juhudi ili zizidi zile husda na roho mbaya zao kwako wewe, huku wewe ukiwa unapiga hatua zisizo na papara. Mshike vyema yule ambaye alojitolea kuwa na wewe bega kwa bega, dhiki, furaha, masika, vuli, na achana naye mbali yule ambaye hana muda na wewe kwa lolote lile. Atakusumbua na kukutesa muda wote. Elewa kwamba Mungu anakutosha. Hivi yeye hatoshi kuwa nawe? Basi ondosha sononeko na mawazo kuwafikiria wale ambao hawana muda na wewe. Waache waendelee kuugua maradhi ya roho mbaya, husda na choyo, na maradhi hayo yaendelee kula nafsi zao na kuwaumiza kila kukicha. Maana hiyo ni kusudi wanayoifanya. Wana uwezo wa kujirekebisha na wakawa wema wenye mapenzi ya dhati kwa wenzao. Kama wanaugua maradhi ya aina hiyo, hawastahiki hata kupewa pole, kwa sababu kusudi haiambiwi pole siku zote.